Hawa walikuwa kwenye dua hawa, ona wengine ndio kwanza hapo ndo wanashuka. Kateni kamba hiyo nyinyi. Angalia tuna yetu hiyo. Hiyo antena sinagusa hapo. Antena. Shika hapa siku zote. Mshikeni.
Hebu mpe dada maji yake alikuwa. Oh mama mwana.
Habari ya safari bwana.
Mjomba wewe umetuwahi.
Mimi nimekuja kufungua ili muje. Nimekuja kufungua ili muje.
Mwalimu, utawatambulisha wageni wako hapa au kule?
Mimi tutasogea pale kidogo ili ile hadhira iwe inaonekana kabisa.
Sawa sawa.
Karibuni na tuelekeni kwenye eneo letu jamani.
Sawa.
Karibuni sana. Karibuni, karibuni.
Tabata Barakuda, Tabata.
Wapi kweli mchanganyiko wa Tabata. Karibuni sana ndugu zetu, karibuni sana Ustaz TK, tunafahamu wako, karibu sana Ustaz Abdalla maarufu TK, karibu sana na tunafahamu wako. Ukiangalia pale imamu wa msikiti wa Fulani, karibu sana. Kwa kweli hadhara imependeza, hadhara imependeza. Karibuni sana mashehe wetu, karibuni sana mashehe wetu.
Tunashukuru sana, ikiwa sasa hivi ni saa 1:57 tumepokea wageni wetu kutoka Dar es Salaam. Kwa hakika ni furaha juu ya furaha baada ya kupokea wageni wetu kutoka Arusha walioingia usiku wa saa 7:30 hapa, na sasa hivi tumewapokea wageni wetu kutoka Dar es Salaam. Hawa wameondokea maeneo ya Tabata Segerea na kuongoza na Ustadh Ali Twahir, lakini wakiwemo Ustadh Juma kutoka Magole, naye imamu pale wa msikiti wa wanaitwaje pale Umwelani pale Tabata hiyo hiyo, na wageni wengine kwa ujumla. Ni furaha tu inaendelea. Kubwa zaidi tunawaambia karibuni sana Mwaboza kwa wale ambao ni wageni, karibuni sana. Kwa wale ambao ni wenyeji, bado mnaendelea kututenda wema, tunawashukuru kwa hilo, karibuni sana. Na tunatanguliza kuwataka radhi, mapokezi yetu ndo kama haya mnayoyaona, pengine yakawa na mapungufu na hivi na vile, lakini bado tunawaomba muendelee kutuvumilia. Lakini pia ujio wenu huu unatupa moyo kuona bado mnaweza kuvumilia mapungufu yetu, ndio maana mara kwa mara mmekuwa mkiendelea kuja. Mwenyezi Mungu adumishe mapenzi yetu na umoja wetu huu kati ya Dar es Salaam na Tanga kwa maana ya Mwaboza, na vile vile kati ya Dar es Salaam na Arusha, kama ambavyo imekuwa ni ada, tunawapata wageni wetu kutoka Arusha, kutoka Dar es Salaam, wale wanaokuja kwa magari, kisha wale ambao wanakuja binafsi na magari ya abiria nao vile vile wamo. Tukisema kwamba hawa umoja na kuzungumza mambo mengi, ni kwa maana ya wale ambao wanakodisha gari moja wakaja kwa pamoja. Lakini ama kwa wageni wa Dar es Salaam tunao tokea juzi kina Ustadh Mimdadi na bwana ndugu wetu hapa Bwana Hassan kutoka Tabata Bima, wao wako tokea majuzi hapa wameshafika. Tunao walimu kutoka Korogwe, tunao walimu kutoka Iringa. Kwa hiyo kwa hakika ni jambo la kutupa moyo na kutupa furaha isiyopungua wala isiyokwisha, na namna ambavyo furaha yetu inakuwa nyingi, ndio maana inatutosha mpaka dukani, bado tunaitumia furaha kama hii. Kwa machache haya niseme, nisiwachoshe wageni wetu, karibuni. Kila unapopaona ni patupu, ujue ni nafasi umewekewa wewe. Kaa, lala, pumzika, fanya unachojisikia. Na muda huu kwa wale wageni wanapumzika na taratibu zao zote watapewa, lakini wenyeji ni muda wetu wa kuanza maonyesho. Kwa hiyo yeyote ambaye tayari anajua na maonyesho yake akae tayari tayari. Tunaanza na wanafunzi wa kiume wadogo wadogo, kisha watakuja wanafunzi wa kike wadogo wadogo, halafu wanakuja wanafunzi wa kiume wakubwa wakubwa, kisha wanafunzi wa kike wakubwa wakubwa. Huo ndio utaratibu. Jiangalie kundi lako limetangaza mwanzo au mwisho, na ujue namna gani ya kuanza.
Shehe, shehe, mwite huyo, mwite huyo, mwite huyo.
Wanafunzi wa kiume wadogo wadogo tunaanza nao, na hii ndio standi tayari na kinara chao tayari kishapangwa.
Huyo.
Hivyo nikitaja jina tu, wewe ni usimame usome maonyesho.
Mkumbushe umuhimu wa TV zitangaze kwamba TV zipo leo.
Yule mtu wa kutwa aje mapema, lakini kama tulivyotangaza tokea mapema na tokea siku za awali kwamba hadhara yetu hii ni tofauti kidogo. Hadhara hii inakuwa ni hadhara ya kidijitali zaidi, kwa maana ya kwamba mitandao ya kijamii hii ya YouTube channel ziko hapa nyingi, na ambazo kwa muda huu ziko active zinafanya kazi kuanzia tokea jana, leo na kuendelea. Ipo Abuu Othman TV, lakini pia ipo Kwarongo Online 2, na hizi ndio ambazo zimekushaanza tokea jana matukio, Lakini ziko kama vile Fahia, ipo kama Shamsi Maliki na nyinginezo zinatarajiwa kuwasili muda wote kwa matukio ya baadaye na kesho. Na hii ya Abuu Othman TV imewasili pamoja na msafara wa Dar es Salaam kupitia mkurugenzi wake mkuu Sabu Musa Laila, na hii ya Kwarongo Online TV nayo ipo vile vile chini ya mkurugenzi wake mkuu Ustadh Juma Suleiman Ezigo au Juma Kwarongo, ambaye pia ndio mwenye jambo lake katika siku hizi ambazo tuko nazo, na si muda mrefu mnaweza mkafahamu, aidha mnaweza kumwona amekamata microphone mkononi au pengine mkasikia sauti. Huyo ndio mkurugenzi wa Kwarongo Online 2 pamoja na mwenye jambo lake. Bado anaendelea kuwakaribisha mtakapokuwa mmepata matukio haya kabla haijamalizika. Ikumbuke kwamba mwisho wa matukio haya ni kesho usiku saa 6 biidhnillah. Kuhimiza kusubscribe Kwarongo Online 2, kusubscribe Abuu Othman TV, Abuu Othman TV, Abuu Othman TV, kusubscribe na kugonga alama ya kengele ili kupata matukio yote na kuonekana ni memba iliyokuwa safi kabisa. Na Kwarongo Online 2 kadhalika, subscribe huko Duka, subscribe channel hizi huko Dukia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.